Gani hiyo? Jamani, are you ready? Are you ready? Haya. Paula, welcome on stage.
Wakubwa, shikamoni. Samahani kwa kuwachelewesha. Asanteni sana kwa kuja hapa kunisupport kwenye my new business ambayo inahusiana na nguo za kike. Nitakuwa nauza pale dukani. I'm so nervous and I'm so excited to open my new business. I've been dreaming of doing this thing since I was young, because I love fashion.
Haya jamani, ngoja. Kukusaidia ili usisimame usichoke sana cause you're nervous.
So nervous.
Yeah? You're so nervous?
Yeah.
It's okay baby, you can have a seat.
Thank you.
Yeah, tukae hapa tuzungumze vizuri. Barbie gang, join in. Na uhakika wengi wetu tuliofika hapa siku ya leo, tuna maswali mengi ambayo tungependa kusikia kutoka kwa Paula akielezea kuhusiana na hiyo biashara yake mpya ya mavazi. Ni jambo ambalo tumeona watu wengi wanafanya, lakini kipi ambacho ni cha tofauti kwa Paula hadi kuandaa kitu hiki kikubwa, basi tutafahamu leo kutoka kwake. Paula, you ready?
Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Uko freshi?
Yeah, I'm good.
Umependeza.
Thank you.
Hiyo pia umejivalisha mwenyewe?
Not really. My stylist helped me.
Oh yeah? Who's your stylist?
Yeah. Raquel.
Raquel.
Yeah.
Nice, lovely. Sasa. So tumefika hapa. Why are we here?
You guys are here because I called you to see my new shop, which I'm launching it today.
Haya. Tungependa kufahamu lakini duka lako, kwanza jina la duka, jina muhimu jamani. You know, picha zetu za dressed by, styled by, jina lako.
Kwa sababu it's my business, like nataka kila mtu yani akiliona duka ajue like it's Paula.
Oh yeah. Umetumia gharama za milioni ngapi?
500.
Milioni 500.
Yeah.
Milioni 500 kwa ajili ya hiyo duka ambayo itakuwa inapatikana wapi?
Yes. Around the outside.
Oh, around here.
Yeah.
Oh, okay. Lovely. So what else? Cha mwisho tu ambacho unahitaji, nisikutwange maswali mengi, cha mwisho ambalo unahitaji kuwaeleza wageni waalikwa waliofika hapa leo.
Nashukuru kwanza kwa kuja. Naomba wanisupport kwa sababu ndo kwanza naanza, it's my first business. Kwa hiyo I'm not that, sijui nisemaje. Yeah, I'm not that exposed with business, so I am begging them to support me. Wanishauri pia. Yeah.
So wewe mwenyewe uko behind hiyo biashara ama kuna backup ambayo uko nayo nyuma?
Hapana.
Umesimamia mwenyewe kila kitu?
Yes.
Nice, lovely. Hongera sana.
Thank you.
Hongera sana sana. Na Barbie Gang, you have anything you want to say? Kumpongeza rafiki yenu?
They're shy.
They are shy.
Yeah.
Okay, sawa. So jamani, kama mlivyomsikia Paula kuhusiana na biashara yake, huyu ni mdogo wetu, kwa wengine ni mtoto kabisa. So ni jukumu letu nadhani kumuonesha support kama tulivyotokea hapa, basi tumuonyeshe na support katika biashara yake hiyo mpya ambayo inaenda kuanzisha ya mavazi. Kuna vingi ambavyo vitaendelea siku ya leo, ikiwemo kama mnavyoona hapa kuna runway, watapita models wakiwa wamekuwa dressed by Paula, si ndio?
Yes.
Yes, lakini pia tutaenda kuzindua rasmi duka hili la Paula. Am I wrong?
Yes, you're correct.
Yeah? Haya, DJ HD. Give me some.
Mavazi ambayo yanapatikana dukani kwangu, karibuni sana. Nafikiri ni muda sasa wa kwenda kuonyesha duka langu.
Hold up, hold up. Kabla ya kwenda kuonesha duka, nafikiri kuna maswali kidogo ilibidi utuelezee na utufafanulie. Tungependa kufahamu.
Okay.
Design hii ya mavazi ambayo tumeona, hizi styles ndo styles pekee ambazo zitapatikana katika duka lako, na gharama zikoje?
Hapana.
Nafikiri hayo ni maswali muhimu sana ambayo Watanzania wangependa kufahamu.
Hapana, kuna design tofauti tofauti za wamama, kila aina. Yeah. Karibuni. Gharama zake ni reasonable price. Mtakuja kuziona dukani, siwezi kuzitaja hapa.
Yeah. Okay, sawa.